Habari zenu watazamaji wa PawaPod. Karibuni sana katika podcast yenu pendwa, na ni mimi host wenu Emanuel Walwa. Katika podcast hii utapata wasaa wa kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na teknolojia, ushirika, uwekezaji wa kijani pamoja na mada nyingine mbalimbali ambazo zinaigusa jamii yetu. Katika episode yetu ya leo tutazungumzia zaidi kuhusiana na SACCOS. Kwanza, katika jamii yetu kumekuwa na imani ambazo naweza nikaziita ni imani potofu kuhusiana na SACCOS, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaamini kuwa mwanachama wa SACCOS ni kwa sababu unaenda kupata mkopo au unaenda kukopa, lakini SACCOS zina huduma nyingi ambazo ni tofauti na ambavyo tunafikiria. Je, umewahi kuwaza kwamba unaweza ukafanya uwekezaji kama ambavyo unaenda kwenye taasisi nyingine kuwekeza kupitia SACCOS? Mbali na hilo, je, umewahi kuwaza kuhusiana na zile akiba ambazo unaweza ukaziweka na kuweza kupata interest au faida kutokana na ile akiba ambayo umeiweka? Basi naomba usikae mbali, kwa sababu leo utaweza kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukajinufaisha kupitia SACCOS. Na katika kufanikisha hili, tuna mgeni wetu ambaye ana experience ya kutosha kwenye masuala ambayo yanahusiana na SACCOS. Karibu sana.
Asante sana kaka Walwa kwa nafasi hii. Mimi naitwa Amas Chacha, ni afisa ushirika, lakini pia ni mtoaji wa elimu ya fedha kwa jamii ambaye nimepata nafasi ya kufundishwa na wataalamu kutoka Benki Kuu ya Tanzania.
Nashukuru sana Mr. Amas Chacha, na nina hakika watazamaji wetu wako tayari ili kuweza kusikia ni vitu gani vipya ambavyo watavipata. Kwanza ningeomba kwa ufupi uzungumze kuhusiana na SACCOS ni nini na zinaanzishwa vipi na namna gani ambavyo zinafanya kazi. Karibu sana.
Asante kwa swali zuri la kuanza nalo. Kwanza niseme ukisikia mtu amesema SACCOS, ujue amezungumza kifupi cha maneno matano ya Kiingereza ambayo ni Savings and Credit Cooperative Society. Kwa hiyo unachukua zile herufi za mwanzo unakuja ukiunganisha ndio unapata neno SACCOS. Lakini kwa Kiswahili maana yake ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo, chama ambacho kinaanzishwa na watu kwa hiari kabisa kwa madhumuni makubwa ya kujiwekea akiba na kisha kutumia hizo akiba kwa ajili ya kupeana mikopo nafuu ambao wanakuwa na uwezo nayo katika kuidhibiti. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu SACCOS, mtu aelewe ni chama cha ushirika wa kifedha ambao unajielekeza kutatua changamoto za kifedha ambazo wanachama wake wanakuwa nazo. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, kinapoanza chama cha ushirika wa akiba na mikopo huwa kinaanza na kuweka akiba, baadaye wanaanza kutoa na mikopo, lakini kadri chama kinavyokuwa wanakwenda hatua nyingine na kuongeza huduma, kwa mfano masuala ya bima, masuala ya uwekezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo SACCOS ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo na ambacho manufaa yake makubwa ni kuwapa watu nafasi ya kuweka akiba. Unajua kuweka akiba sio kila mtu anaweza kuweka akiba. Watu wengi wanaamini kuweka akiba lazima uwe na pesa nyingi na vitu kama hivyo. Lakini kuweka akiba ni utamaduni, ni mazoea ambayo yanatakiwa kujengwa. Lakini jambo la pili ambacho mtu akijiunga kwenye SACCOS ategemee ni kupata huduma rahisi ya mikopo. Taasisi zinazotoa mikopo ziko nyingi, lakini nyingi sio za kwetu, ni za watu wengine. Kwa hiyo unapokuwa kwenye SACCOS, si taasisi inakuwa ni ya kwako, unakuwa na uwezo wa kuamua riba iweje, taratibu ziweje, na kwa hiyo unakuwa na uwezo nayo masharti nafuu zaidi ambayo tunajipangia sisi wenyewe. Lakini faida nyingine ya tatu ni kutusaidia kuweza kumudu maisha. Unajua lengo kubwa la kuwa na pesa ni kutufanya tuweze kujikimu. Lakini maisha yapo leo, maisha yapo kesho, na maisha yako mbele ya safari. Kwa kupitia SACCOS unajenga uwezo wa kumudu maisha yako ya sasa, unatengeneza mfuko kwa ajili ya maisha yako ya kesho, ili hata unapofika ukubwa, unapofika katika umri mkubwa, unakuwa rahisi kuweza kumudu maisha yako bila kuwategemea watu wengine kwa urahisi. Na kubwa ambayo naweza tukasema nyingine ni kupata uhuru wa kifedha.
Uhuru wa kifedha unapatikana pale ambapo mtu anakuwa na uwezo wa kujikimu, kumudu mahitaji yake bila kumsumbua mtu mwingine yote, kuomba mkopo, kutafuta msaada kwa ndugu na jamaa, kwa kila watu. Wewe unapata nafasi ya kuweza kujihudumia wewe mwenyewe. Kwa hiyo katika kuanzisha SACCOS ni watu ambao wanahitaji huduma, watu ambao wamejifunza kuhusu SACCOS, wameelewa vizuri kuhusu SACCOS. Wanapofanya uamuzi sasa, wamegundua kwamba changamoto kubwa walionayo ni mahitaji ya kifedha. Kwa hiyo wanatumia, wanapokutana wanaamua tuanzishe chama hicho. Ama wanaweza kujiunga na vyama ambavyo tayari vipo, kwa sababu SACCOS ziko nyingi na nadhani kila mtu katika nchi hii sasa hivi kwa namna moja au nyingine anafahamu kuhusu SACCOS. Kwa hiyo ni rahisi tu kujiunga na rahisi pia kuanzisha kama ambavyo nitaelezea baadaye.
Na uanzishaji wake ukoje? Naweza mimi nikaamua nianzishe SACCOS yangu au inakuwaje?
Swali zuri. SACCOS sio ya mtu mmoja. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema na SACCOS yangu, ujue bado haelewi anazungumza kitu gani. SACCOS ni muunganiko wa watu. Yaani muunganiko wa watu, wanaweza kuwa vijana, wanaweza kuwa watu wazima, ni mtu yote ambaye anajishughulisha, ambaye anaweza kupata kipato, wakiunganika. Na mara nyingi watu tunapenda waunganike watu ambao wana kitu kinachowaunganisha kwa pamoja. Kwa mfano, wanaweza kuwa wafanyabiashara, wanaweza kuwa watumishi walioajiriwa mahali fulani, wanaweza kuwa watu wanaoishi mtaa mmoja, lakini ambao wamebaini kwamba wana changamoto ama ya kupata mikopo ama mahali rahisi pa kuweka akiba zao. Sasa hao wakijikusanya wakafika watu 20, wakifika watu 20, basi wana uwezo sasa wa kumuita mtaalamu wa kutoka idara ya ushirika au kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika, atakuja atawapa elimu ya jinsi gani wafanye. Lakini jambo kubwa ambalo litakuja kufanyika mwanzoni ni kupima ikiwa wanachokitafuta wanakijua. Sababu rahisi kusema nataka SACCOS, lakini je, unaijua SACCOS? Lakini pili, kupima madhumuni yao kama yanaweza kutatuliwa na SACCOS. Lakini kitu cha tatu ambacho tutajaribu kipima sana ni uwezo wa hicho chombo kuendelea. Pengine ile shida ambayo tunaizungumza ya kifedha ikawa ni shida ya msimu tu inapita, na kwa hiyo isiwe na mashiko sana uendelevu. Kwa hiyo tunasema tunapima uendelevu na kuangalia kama chombo kama kikianzishwa itaweza kujiendesha chenyewe bila kuhitaji msaada wa mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kusudi iwe SACCOS ni lazima iandikishwe, lazima isajiliwe, na kuna sheria mbili ambazo zinahusika katika kuipa SACCOS uhalali wa kuwepo. Moja, katika kuandikishwa kama chama cha ushirika, itaandikishwa na Mrajisi wa Vyama vya Ushirika kwa kutumia sheria ya ushirika namba 6 mwaka 2013. Lakini pia kusudi iweze kufanya biashara ya fedha ni lazima ipewe leseni na Benki Kuu ya Tanzania kwa mujibu wa sheria ya huduma ndogo za fedha namba 10 ya mwaka 2018. Kwa hiyo ikishawasilisha vielelezo vya msingi ambavyo sio vingi, moja, lazima waandae masharti yao, unaweza ukasema katiba. Lakini cha pili, lazima kwa sababu inahusu uwekaji wa akiba, lazima pia waandae sera inayoelekeza namna gani ambavyo akiba zitawekwa, namna gani hisa zitanunuliwa, namna gani mtu atanufaika na uwekezaji wake katika hisa na akiba. Lakini pia wataandaa sera ya mikopo. Kwa baada ya hivi vielezo vyote hivi pamoja na maombi ya kusajiliwa kuwasilishwa kwa mrajisi wa vyama vya ushirika ambao tuna urais wa vyama vya ushirika katika mikoa karibu yote, basi SACCOS hiyo inaweza ikapata usajili, na baada ya hapo taratibu nyingine za uendeshaji zitafuata.
Na ninyi sasa ni vitu gani ambavyo mnavipima kuona hawa wanaoanzisha SACCOS yao itaendelea na mkaweza kuwasajili?
Asante, swali zuri pia. Kusudi SACCOS iweze kuonekana na uwezo wa kuendelea, lazima kwanza tupime, je, watu hawa wanaotaka kuanzisha SACCOS uhitaji huu wanaweza kweli kujimudu kuweza kuweka akiba? Sababu kama watu wanajishughulisha katika shughuli za kiuchumi, inaonyesha wazi. Kwa mfano kama watu wanafanya uvuvi, watu wanafanya kilimo, watu wameajiriwa, wana kipato chao, ni vijana wanaojishughulisha katika biashara ndogo ndogo, na kina mama lishe ambao wanafanya shughuli zao katika kuhudumia jamii na wakapata kipato. Kwa tunapima kama hawa watu wana uwezo wa kuweka akiba. Lakini jambo la pili tunaangalia idadi yao. Kama nilivyosema, lazima hao watu wasiopungua 20. Lakini la tatu ambalo tunaliangalia kwa makini sana Tunaangalia uwezekano wa kupata wataalamu kusaidia kuendesha SACCOS, kwa sababu SACCOS jinsi uendeshaji wake unavyokuwa, unahitaji kwanza wanachama wale wachague kutoka miongoni mwao viongozi ambao tunawaita bodi, lakini pia wachague kamati ya kuweza kusimamia shughuli za kila siku za chama kuona kama zinafuata utaratibu unaotakiwa, tunaita kamati ya usimamizi. Lakini lazima wawepo wataalamu. Masuala ya fedha na masuala ya kitaalamu. Kwa lazima tuangalie, je, chama kitapata wataalamu wa kuweza kusaidia kuendesha shughuli au la. Kwa ni swala la msingi ambalo tunaliangalia, lakini pia tunaangalia ikiwa watu wenyewe ni mkusanyiko wa kudumu, isije kawa ni watu ambao kwa mfano kwenye ajira ya msimu, isije kawa watu wanafanya shughuli ya msimu, kwa mfano ni wavuvi tu wamekutana kwenye kisiwa alafu wakasema wanaanzisha SACCOS. Maanake msimu wa kuvua ukiisha kila mtu atatawanyika, hapo hapatakuwa na SACCOS. Kwa hiyo ni jambo, mambo hayo ndio mambo makubwa ambayo tunaangalia kutathmini ikiwa hii chama kiandikishwe au kisiandikishwe.
Kunakuwa na taratibu gani sasa ambazo zipo kuhakikisha zile fedha za wanachama, wale wanachama wanaweza kupata haki zao, yani ule usalama wa pesa zao pia?
Ya, usalama wa fedha ni kitu cha muhimu sana kwa sababu pesa ni kitu ambacho ni rahisi sana kupatikana au kupotea pia. Kwa kuna vitu ambavyo vipo. Moja, kama nilivyosema mwanzoni, hivi vyombo vinaandikishwa. Vinaandikishwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika namba 6 mwaka 2013, na pia vinapata leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania kwa kupitia sheria ya huduma ndogo za fedha namba 10 ya mwaka 2018. Sasa katika kusajiliwa kwake hivi vyombo vinasimamiwa na serikali. Kwa hiyo mrajisi wa vyama vya ushirika anao wataalamu ambao katika moja ya majukumu yao ya kila siku ni kufuatilia ikiwa taratibu za kisheria ambazo zimewekwa katika sheria hizi mbili zilizozitaja zinafuatwa. Lakini jambo la pili ambalo linapaswa kumhakikishia mwanachama kwamba pesa zake ziko salama na haki yake inalindwa ni katiba ambayo wameiandika. Yale masharti yao yatakuwa yanaeleza namna gani kila kitu kinavyofanyika. Mathalan, pesa zinapokelewaje, pesa zinatumikaje, akiba inawekwa wapi, mikopo inatolewaje, nani anaweza kupata mkopo. Lakini pia inaangalia muundo wa uongozi. Sisi tunasema katika SACCOS wanachama ndio ni kauli ya mwisho kuhusu masuala ya chama chao. Kwa hiyo wanachama hawa kwa umakini wao tunategemea watachagua kutoka miongoni mwao watu makini ambao watakuwa wajumbe wa bodi, ndio viongozi wao. Kwa hiyo hawa viongozi ndio tunaowategemea waonyeshe dira ya nini na nini chama kitafanya na kuangalia kutengeneza mipango, unaita mpango mkakati, kwamba katika miaka 3, miaka 5 huko mbele chama kifikia hatua gani. Lakini kama sio hivyo tu, wanachama pia wanachagua kamati ya usimamizi. Hii kamati ya usimamizi ni sawa sawa tuseme hawa ndio walinzi wa wanachama. Muda wote jukumu lao ni kuangalia, je, kile kinachotakiwa kufanyika ndani ya SACCOS ndio kinachofanyika, nini kiko sawa, nini hakiko sawa, na kisha wanaishauri bodi, lakini pia wanakuja kushauri watendaji ambao wameajiriwa, na mwisho wanatoa taarifa kwa mkutano mkuu wakiwapa uthibitisho wa vitu vitatu. Kwanza wanawapa uthibitisho kwamba taratibu zote zinafuatwa, lakini pili wanawapa uthibitisho kwamba mali zao, pesa ziko salama, lakini na tatu wanawapa uthibitisho kwamba uendelevu wa chama utakuwepo kwa muda mrefu. Lakini si hapo tu, usalama wa fedha wa chama pia unalindwa kupitia wataalamu tunaowaweka. Wataalamu hawa, moja wataalamu ambao wanakuwepo ni tunawaita wakaguzi wa ndani. Hawa ni wale ambao wameajiriwa na SACCOS yenyewe kujaribu kujithibitishia, je, ule udhibiti wa ndani kama unafanywa vizuri, pesa iko salama, matumizi yanayofanyika ni halali, hakuna kugushi, hakuna upotevu, hakuna ujanja ujanja usiotakiwa. Hiyo ndio kazi kubwa ya mkaguzi wa ndani. Lakini si hivyo tu, SACCOS zinakaguliwa na wakaguzi wa nje kupitia shirika la serikali ambalo limeanzishwa mahususi kwa kazi hiyo, inaitwa COASCO. Hawa kazi yao kila mwaka ni kuja kuangalia, je, kwa mtizamo wa hesabu ambazo zimeandaliwa na chama, je, taratibu zinafuatwa? Je, uendelevu upo? Upima, je, mikopo inarudi, na kama ni hali ya mikopo jinsi ilivyo, hali itakuwaje huko mbele? Kwa hiyo hawa wote wanakuja kutoa taarifa kwa wanachama wakiwahakikishia kwamba mambo yote yanaenda vizuri au kuna shida wapi, kusudi waweze kufanya marekebisho. Lakini kama nilivyo tunavyosema, si kwenye SACCOS, SACCOS ni taasisi ambayo inaleta watu makini pamoja. Sasa taarifa za hawa wote zinapoletwa kwenye mkutano mkuu, ni jukumu la wanachama sasa kuona, je, Tuendelee, tuendeleeje, tunaridhika au haturidhiki, na katika maazimio yao mkutano mkuu wanaweza kujiridhisha kabisa kwamba hapa chama chetu kinakwenda vizuri, mali zetu ziko salama, nini kibadilike, nini kibaki vile vile, tuongeze nini, tupunguze nini. Kwa hiyo ndio njia rahisi ambayo wanachama wakiwa makini hawawezi kupoteza.
Na ukiachana na masuala ya akiba, ikija kwenye upande wa mikopo, kwanza umezungumza ili mtu apate mkopo lazima awe mwanachama. Pia kuna taratibu gani nyingine au sera gani nyingine za hawa watu kuweza kupata mikopo?
SACCOS lazima iwe na utaratibu ambao wanachama wanaufuata wanapohitaji kupewa mkopo. Tunaita sera ya mikopo. Hii sera ya mikopo ndio inaamua sasa kiasi gani kitolewe, mtu anaombaje mkopo. Wengi wanajaza fomu, na sasa hivi dunia imekuwa rahisi kidogo kwa sababu ya teknolojia. Mtu anaweza akatumia mifumo iliyopo kuomba mkopo mahali alipo kutumia simu na kadhalika. Lakini kikubwa ni kwamba mtu lazima aombe mkopo. Sasa baada ya mkopo kuwa umeombwa, tuna kitu kinaitwa kamati ya mikopo. Kamati ya mikopo ndio inayokaa sasa kwa kutumia ile sera ya mikopo tuliyokubaliana ambayo tumeipitia sisi wenyewe kwenye mkutano mkuu, inaanza kuchambua, je, huyu mtu aliyeomba mkopo anastahili kupata mkopo? Je, kiasi alichoomba ndicho anachostahili kupewa? Je, hana mkopo mwingine ambao hajaurejesha? Je, hana makando kando mengine ambayo anaweza kutia shaka kwamba mkopo wetu hautarudi? Kwa hiyo kamati itapitia. Baada ya kamati kupitia, kamati mara nyingi haijilisha vitu vitano. Kwanza inaangalia kama wewe unastahili kupewa mkopo kwa maana ya sifa na vigezo vyote. Lakini pili, kamati inaangalia ikiwa wewe mwenyewe una vyanzo vingine vya fedha, kwamba kiasi kwamba kama ukikwama kurudisha kwa vyama kupitia mkopo wenyewe utapata pesa wapi kusudi uweze kurudisha. Sababu ni muhimu sana kuwa na uhakika kuhusu usalama wa fedha kusudi uweze kurudi. Lakini kitu cha tatu ambacho tutaangalia ni shughuli unayokwenda kufanyia. Umeomba mkopo unakwenda kufanya kitu gani? Mara nyingi SACCOS zinajielekeza kuhakikisha mwanachama ananufaika na mkopo aliyoupata. Sio tu kukupa wewe fedha alafu urudishe, alafu baadaye unakuwa hali yako inakuwa mbaya kuliko kabla hujaomba mkopo. Lakini kitu kingine ambacho tunakiangalia ni usalama wa fedha. Ikiwa utashindwa kurudisha itakuwaje? Hapa nazungumzia dhamana, nazungumzia wadhamini. Kwa kwenye dhamana kuna vitu viwili. Mara nyingi SACCOS zinapoanza mikopo ni midogo, kwa hiyo tunadhaminiana sisi wenyewe wanachama wawili wenye akiba ya kutosha, unakudhamini wewe mmoja. Kwa mfano naomba mkopo wa shilingi 100,000. Mimi mwenyewe nitakuwa tayari nina akiba pengine shilingi 35,000 au 40. Maana yake kiasi ambacho kimebaki hakijadhaminiwa ambacho hakina dhamana ni ile shilingi 60,000 au 55 iliyobaki. Kwa hiyo hiyo inaweza kudhaminiwa na wanachama wenzangu wawili au mmoja mwenye kiasi cha fedha kinachoendana na hiyo. Lakini kadri kukopeshana kunapokuwa kukubwa, tunaweza kwenda kwenye mali sasa. Na tunapokwenda kwenye mali, hapa sasa tunahitaji kuwa na maafisa mikopo na wataalamu wa kwenda kuangalia dhamana iliyowekwa. Ni dhamana inayolingana na mkopo, iko mahali salama, ikitokea tunahitaji kurudisha mkopo kupitia ile dhamana, tunaweza kuiuza, tunaweza tukapata fedha kutokana na ile dhamana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mkopo unapokuja kutolewa kwa mwanachama, tunatakiwa pia tujiridhishe ikiwa kuna uhalisia wa kile unachokiomba. Mtu anaweza akaomba mkopo akataja madhumuni madogo, lakini akataja kiasi kikubwa. Kwa mfano mtu anazungumza anataka kununua gari. Gari tusichukue gari ya kawaida kama ST, si ndio? Sasa hivi sokoni nafikiri inakwenda mpaka 20, 21 hivi milioni, si ndio? Lakini mtu akija akaomba milioni 100 kwa ajili ya kununua IST, sasa hapo lazima mtoe elimu kwa huyo. Kwamba hebu tuambie ni gari hii hii au kuna jambo jingine. Ni muhimu sana kwa mkopaji kuwa mkweli kuhusu anakwenda kufanyia nini huo mkopo, kwa sababu mara nyingi ukikosea pesa ukishaishika mkononi haiwezi kukosa matumizi. Kwa kiasi ambacho kitazidi katika yale matumizi uliyolengea, lazima utakitumia, lakini kitakupa shida sana kukirudisha, kwa sababu kitakuwa hakina mpango wa kurejeshwa ambao uliuandaa. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaomba mkopo kulingana na mahitaji, sio kulingana na kustahili, kulingana na kuhitaji. Wewe unataka hasa nini? Yaani unaweza kuwa na shilingi milioni 10, lakini shida yako ni 500,000. Kopa hiyo hiyo 500,000 sababu ndio shida ulionayo. Kwa hiyo mikopo ipo, lakini jambo kubwa ambalo nataka kusisitiza hapa ni kwamba SACCOS lazima ihakikishe kwamba kila mkopo ambao umekopeshwa kwa mwanachama unarudishwa.
Kuhusiana na changamoto ambazo hizi SACCOS zimekuwa zikikabiliwa nazo, na kuna yani ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika ili kuweza kuondoa hizo changamoto?
Changamoto ya kwanza kubwa nayoiona ni uelewa.
Tuna Watanzania wengi tu ambao wanaingia kwenye SACCOS sio kwa sababu wanapenda, lakini wengi wanaingia kwa sababu ya changamoto za kimaisha walizokutana nazo. Kwa hiyo anafaa na mtu tu kwamba mimi na shida ya pesa, ambia shida ya pesa nenda hapo SACCOS. Kwa mtu anakuja SACCOS akiwa haelewi chochote, haelewi SACCOS ni kitu gani, haelewi nini ambacho kinatakiwa kufanyika, shida yake kupata mkopo tu. Kwa mara nyingi unakuta mtu kama huyo akishapata mkopo, mara nyingi hata urejeshaji wake unakuwa wa shida, lakini pia ye mwenyewe hata kule kunufaika kunakuwa kugumu kwa sababu amelazimika kukopa. Kwa hiyo changamoto kubwa ya kwanza ni elimu. Ni elimu na uelewa sahihi kuhusu SACCOS ni kitu gani na kinafanya kazi. Kwa jambo kubwa la kusema hapo ni kwamba hebu tujitahidi kuwapa watu elimu kama tunavyofanya sasa. Nafikiri mtu anayenisikiza sasa hivi lazima atajishughulisha kutafuta kufahamu kwanza SACCOS ni kitu gani kabla hajakimbilia kujiunga. Lakini changamoto ya pili ambayo ipo kwenye aina ya wanachama na aina ya viongozi tunawapata.
Ndio.
Yaani viongozi wa SACCOS wanatokana na wanachama wenyewe. Wewe usipokuwa na wanachama wazuri wakachagua vizuri viongozi, utakutana na viongozi ambao hawaelewi nini wanakuja kufanya. Matokeo yake unakutana na ubadhirifu, unakutana na matumizi mabaya ya mali za chama, unakutana na wizi na kushindwa wa kufanya hata ule maamuzi mazuri. Yaani safari ya gari inategemea umahiri wa dereva, si ndio? Sasa ukijikuta kiongozi hajui anafanya nini, safari ya hiyo SACCOS itakuwa ngumu sana. Kwa tujitahidi, mila yangu katika hiyo, tujitahidi wanachama kuchagua viongozi wazuri. Lakini pia nitoe rai kwa wanachama pia ambao hawapendi kujitokeza kuwa viongozi. Mtu ana uelewa mzuri, ana uwezo mzuri, lakini anasingizia shughuli nyingi, mambo mengi, sina muda, sina nafasi. Matokeo yake anatoa nafasi kwa watu wasiostahili kuwa viongozi, wanachaguliwa kwenye nafasi kama hizo. Kwa vyovyote vile utakuta chama kitayumba. Lakini kitu cha tatu ambacho tunaweza kusema kama changamoto ni uelewa kuhusu sheria na taratibu. Yeah. Sheria na taratibu ni kitu cha muhimu sana kukielewa, kwa sababu SACCOS zina utamaduni wake, zina mambo ambayo yanatakiwa yafuatwe. Yasipofuatwa yale, matokeo yake utakuja kupata hasara. Mtu anaweza akaona tu pesa ipo, pesa ipo, pesa ipo, lakini hakuna pesa kwenye SACCOS ambayo haina mwenyewe. Kwa hiyo ukiipeleka katika matumizi yasiyostahili, lazima utajikuta umepata shida, utavunja sheria, matokeo yake utajikuta katika matatizo ambayo hayatakiwi. Lakini changamoto ya tatu nayoiona ni coverage. Watu wachache tu ndio wanaofikiwa. Wengi tupo lakini hatujihusishi na vyama hivi licha ya faida kubwa ambazo zinatamkwa. Kuna chama kina wanachama wachache. Ukisha kuwa na wanachama wachache, maana hata uwezo pia utakuwa mdogo. Na uwezo ukiwa mdogo, maana hata kiwango cha huduma tunachokitoa kitakuwa kidogo. Mkiwa na watu wachache, akiba itawekwa kidogo. Akiba ikiwekwa kidogo, maana mikopo itatolewa midogo pia. Nchi hii kuna vyama ambavyo vikitoa mkopo mkubwa sana sana 50,000, 100,000 mpaka 200,000. Lakini kuna vyama vingine ambavyo vinafanya vizuri, wanakwenda mpaka milioni 100, milioni 150, 200. Sasa hii yote ni malengo. Kwa hiyo wanachama wengi tulio nao, ushiriki wao kwenye hivi vyama hautoshi. Tunahitaji kuwa na wanachama wengi wanaojituma na ambao wanaelewa nini wanachokifanya. Kama nilivyosema, usipokuwa na lengo la kuweka akiba kwenye SACCOS utapwaya tu, kwa sababu utakuwa unaweka ili mradi. Sasa ukiweka ili mradi unamkomoa nani? Kama kuna taasisi ambayo unanufaika kadri wewe mwenyewe ulivyoshiriki, basi ni SACCOS. Kwa sababu kadri unavyoweka akiba ndivyo unavyopata huduma. Na hatuwezi kwenda kwenye huduma zingine kama hii huduma ya msingi haijakamilika. Changamoto nyingine labda nizungumze labda ya mwisho ni namna ambavyo tafsiri ya hivi vyombo kwa baadhi ya watu. Kuna watu kwa asili yao tu hawana tabia ya kuweka akiba, kwa asili yao tu hawana tabia ya kulipa mikopo. Utakuta yani ni wale watu ambao unamkuta kwenye kila genge analopita anadaiwa, akipita baa anadaiwa, yani kila mahali akipita anadaiwa. Sasa mtu kama huyo akiwa mwanachama wetu, kwa vyovyote vile hata tukimpa mkopo hata uwe mdogo kiasi gani hawezi kuulipa. Kwa tuna changamoto ya hivi, kuna watu ambao wanatukwamisha sana kwenye ukuaji wa hivi vyama kwa sababu hawataki kutimiza wajibu wao, kwa sababu ya mazoea tu mabaya. Na sababu nikasema pengine tuanze kusisitiza kujenga tabia ya mtu kukopa kwa busara, kutumia vizuri na kurudisha ule mkopo. Lakini tujenge pia uwezo wa mtu kujihudumia yeye mwenyewe. Unajua unapokuwa mwanachama wa SACCOS, unajenga uwezo wa wewe mwenyewe kujisaidia, kutimiza majukumu yake, majukumu ya kwako. Unajua maisha ya kwako ni wajibu wako mwenyewe. Sasa kama huweki akiba humkomeshi mtu yoyote, si ndio jamani? Lakini pia ukipoteza sifa za kuwa mwanachama, hii huduma ambayo ulikuwa unaipata utaipata wapi? Kwa hiyo nisisitize tu kwamba changamoto zipo, lakini zinawezekana zikamalizwa ikiwa tu Wanachama tutakuwa makini na kuelewa tunafanya nini katika hili vyama.
Nashukuru sana na nina uhakika baada ya kipindi chetu cha leo wanachama wengi watakuwa ni wanachama ambao wanawajibika kwenye SACCOS zao wenyewe. Ukija kwenye upande wa namna sasa SACCOS ambavyo inasaidia wale wanachama wake, nikiwa nazungumzia kwenye upande labda elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kifedha, elimu kuhusiana na ujasiriamali, labda pengine na upande wa uchumi binafsi, SACCOS zina mchango gani eneo?
Cha kwanza niseme kwamba mtu yeyote anayejiunga kwenye SACCOS, kwa kujiunga anapata elimu mbili kwa mara moja. Kwanza atajifunza kuweka akiba, kuvunja ule utamaduni wa zamani wa kuchukulia maisha poa, walikuta lazima uweke akiba.
Ndio.
Utamaduni wa kuweka akiba unajengwa. Hicho kitu cha kwanza ambacho kwa kujiunga tu kwenye SACCOS anapata elimu hiyo. Lakini cha pili ni swala la mikopo. Unajua mikopo ni kitu kirahisi ukikisikiliza, lakini mikopo hii ambayo ukiishika vibaya unajikuta hata nyumba unahama. Inafika siku ya marejesho, yaani hata kuoga unasahau kwa sababu unakimbizana na vitu ambavyo hujapanga. Kwa hiyo swala la akiba na swala la mikopo ni vitu ambavyo mwanachama wa SACCOS anavijua vizuri mapema kabla hata hajaenda kwenye vitu vingine. Lakini kadri SACCOS inavyokuwa inasaidia pia kwenda kwenye hatua nyingine, hatua ya kuwekeza. Wewe unakokopa unakwenda kufanyia nini pesa yako? Tunazungumza kopa kwa busara. Kukopa kwa busara maana yake nini? Hiyo pesa unayokwenda kuichukua kwenye SACCOS unaipeleka kwenye uzalishaji au unaipeleka kwenye kujikimu? Mara nyingi tunawaambia watu wanaoingia kwenye SACCOS kwa mara ya kwanza, hebu wamalize yale masuala ya kujikimu kama yapo. Maana kuna wengine anakopa tu kwa mara ya kwanza kwa sababu haamini kama kuna mkopo. Matokeo yake anakopa hajajipanga akafanyie nini. Kwa hiyo masuala mazima ya mikopo yanapozungumzwa kwa huyu mwanachama yanamjenga baadaye, ile mikopo inamsaidia kuwa mwekezaji. Anatengeneza vitega uchumi, anatengeneza biashara, anatengeneza shughuli, anafanya maendeleo, mtu anakuwa na makazi ya kwake, anaweza kusomesha familia yake, anaweza kujiendeleza yeye pamoja na jamii yake kuweza kuendesha maisha yao sawa sawa. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine. Lakini kuna masuala kama ya bima pia, ni mambo ambayo watu wanafundishwa na zipo SACCOS ambazo zinatoa huduma ya bima. Kwamba unapozungumza kuhusu bima, unazungumzia mtu ajihami, ajipangeje ikiwa itatokea janga ambalo yeye hawezi kulisimamia yeye mwenyewe, inahitaji taasisi nyingine au chama kimsaidie. Kwa hiyo maisha ya ujumla ya mwanachama anapojiunga, dhumuni ile kubwa la SACCOS siku zote ni kuinua hali ya uchumi ya mwanachama. Ndio sababu SACCOS nyingi zinaandaa program za mafunzo kwa ajili ya kuwezesha wanachama wao wajue. Wajue namna ya kuonyesha miradi, wajue namna ya kutengeneza faida, wajipime ikiwa shughuli anayoifanya, je, hii shughuli ni ya kibiashara kweli au ni mtu ambaye anashinda tu mahali. Maana unakuta mtu frame analipa pesa nyingi, lakini pale kapanga chupa za maji, kapanga madera matatu ambayo akijumlisha mwisho wa mwezi hawezi kulipa tena pano. Kwa hiyo hii yote ni elimu ambayo mtu anapewa na anakumbushwa kwamba mwisho wa siku lazima mtu uwe na uhuru wa kifedha. Sasa huwezi kufikia uhuru wa kifedha bila kujipanga. Kwa mambo yote yanayomhusu mwanachama kuhusiana na fedha, na sheria inataka wanachama wafundishwe kuhusu elimu ya fedha. Kwa mwanachama wa SACCOS akikaa baada ya kipindi fulani, lazima atakuwa ni mtu ambaye anajielewa, anauelewa uchumi wake, anaelewa maisha yake, anajua nini afanye kwenye fedha. Kila shilingi inayoingia kwa mtu ambaye ni mwanachama mzuri wa SACCOS inamfikirisha hii niipeleke wapi kusudi kesho iniletee pesa nyingine. Sasa hivi tumevuka kipindi ambacho mtu unaweza ukakaa tu nyumbani ukaanza kutumia fedha au ukakaa utafuti fedha na ukategemea uwe na maisha mazuri. Haiwezekani. Maisha mazuri lazima uyashughulikie, na maisha mazuri yanatokana na uchumi mzuri, na uchumi mzuri ni kujishughulisha. Sio Watanzania wengi wanatengeneza bajeti binafsi, wengi wakipata tu wanatumia kinacho akifikiri kwamba kitabaki. Lakini ukweli pia tu kujua kwamba akiba haitokani na mapato mengi. Akiba inatokana na maamuzi yako binafsi. Kwa sababu kadri unavyopata mapato na matumizi pia yanaongezeka. Kwa hiyo usipoamua kwamba kiasi hiki nikitenge kwa ajili ya kesho na kesho kutwa, utakaa bila kuwa na akiba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwanachama mzuri wa SACCOS anajifunza.
Nashukuru sana, umezungumza vizuri. Na mimi kuna vitu ambavyo nimejifunza na kufikia leo natamani pia hata kuwa mwanachama wa SACCOS ili niweze kupata faida ambazo zinapatikana. Pia ningeomba hii inazungumza sasa kwa upande wa sisi vijana, kwa sababu sisi tumekuwa na changamoto nyingi ambazo zinahusiana na namna gani ambavyo tunaweza tukapata mikopo pamoja na mitaji.
Kwamba tunakuwa tunahitaji kuanzisha biashara na kukuza biashara, lakini changamoto kubwa ambayo inatusumbua ni mitaji. Pengine ukiangalia unaona mwamko wa vijana pamoja na wanawake huwa wanachama wa SACCOS ukoje?
Kwa mtu ambaye anaangalia vizuri, wanawake ndio wapambanaji wakubwa, ndio wanaotafuta pesa, ndio wanaotafuta pesa kwa mazingira magumu, mara nyingi ndio wanaopewa majukumu ya kulea watoto, kulea familia. Sasa wanawake wengi katika kujishughulisha kwao wanajikuta wameingia katika mikopo mingi ambayo mingi inawatesa. Ina majina mengi tu ambayo sitaki kuyataja hapa, lakini mwanamama anabanwa na vitu vikubwa vitatu vinavyomfanya ushiriki wake kwenye SACCOS usiwe mzuri. Moja ni majukumu anakuwa nayo mengi. Anakuwa nayo mengi kiasi kwamba hawezi kupata muda wa kuchomoka akaenda kwenye SACCOS akajifunza mambo mengi. Anakuwa na muda mfupi tu wa kushiriki kwenye masuala ya SACCOS. Lakini cha pili, wanawake wengi wanabanwa na masuala ya mila na desturi. Hata wakija kwenye mafunzo, wakija kwenye mkutano, wakija kwenye vikao, hawazungumzi. Matokeo yake hata watu wakina mama wanaojitokeza kuwa viongozi ni wachache sana. Lakini kitu kingine ambacho nakiona kwa wanawake wengi, wamekuwa katika vikundi vikundi vingi, mipango mipango mingi ya kutafuta fedha ambayo mingine hata haina tija. Ni mtu anachukua pesa hapa anakwenda kulipa deni hapa, analipa deni hapa, anachukua mkopo hapa, na hivyo amekuwa katika mduara fulani ambao haumsaidii sana. Lakini pengine mama huyu huyu angekuwa mwanachama kwenye SACCOS, ingeweza kumpunguzia mizunguko yote hii. Kwa sababu unakuta kwa mfano nikiangalia hata kwenye baadhi ya vikundi, unakuta mtu anakuambia mimi nacheza majina matatu. Sasa hayo majina matatu yote maana yake ni nini? Ni kupunguza uwezo wake yeye wa kuweza kupata mkopo mzuri. Kwa mfano majina yote matatu angeunganisha yakaja kwenye SACCOS, maana yake ingempa nguvu kubwa zaidi ya kuweza kuhudumiwa. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kusudi akina mama waweze kupata hizi huduma vizuri ni SACCOS zenyewe zijipange. Jipange katika mambo naweza kusema matatu. Moja ni kuwa na taratibu ambazo zinatoa upendeleo maalum kwa akina mama. Kwa mfano, mchukulie mama ambaye ana mgahawa. Mama mwenye mgahawa ukimwambia alete shilingi 30,000 kwa mwezi, inaweza kuwa ngumu sana kuzikusanya shilingi 30,000 mpaka zije zitoshe aweze kuleta mwisho wa mwezi. Lakini mama huyu huyu ukimwambia kila siku tuma tu bukwa shilingi 1,000, si ndio? Unaweza kukuta yeye mwenyewe baadaye tuona 1,000 hii ndogo, hata tu ataleta shilingi 2,000. Kwa ikifika mwisho wa mwezi badala ya zile 30 unazosema, unaweza kukuta kafikisha 60 ambayo asingeweza kuipata. Lakini pia unaweza kutengeneza utaratibu ambapo hawa kina mama watashiriki kupitia vikundi, wenye uwezo mdogo wakaunganika watu 5, 6, 7, wakatengeneza mradi wao, au hata bila kutengeneza mradi wa pamoja, kila mtu akawa na mradi wa peke yake, lakini wakadhaminiana. Kwa hiyo ushiriki wako wao unakuwa rahisi kidogo. Lakini pili, namna nyingine ya kufanya ni SACCOS zenyewe kutafuta utaratibu ambao hauwapotezei wanawake muda. Mama anapotoka nyumbani anakuja kwenye mkutano, anakuja kwenye kikao, tupange muda ambao mama atakuwa na muda wa kushiriki. Lakini pia tutumie muda mfupi pale usije aweze kutoka endelee na shughuli nyingine, si ndio jamani? Vinginevyo atapoteza, hataweza kuja kila mara. Ana watoto wa kuangalia, ana biashara ya kusimamia, kuna genge hapa, kuna shughuli hapa. Mama hataweza kutumia muda mwingi sehemu moja. Lakini kama inawezekana, pia cha tatu, tutafute utaratibu wa kutumia teknolojia ama simu waweze kutuma michango yao, au tuweke watu ambao wanaweza wakapita katika maeneo yao. Kuna mtu anauza nyanya hapa, kuna mwingine ana genge la chakula hapa, kuna mwingine anauza chumvi, anatembeza vitu. Akipata mtu wa kumpitia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akapuuza, yani nitoke huko kote kupeleka shilingi 1000 au shilingi 2000, anaweza akaona kama kitu kigumu. Na kwa sababu wengine wanaanzisha program nyingine ya hivi vibubu hivi, unampa mama kibubu, anakuwa anatumbukiza pesa yake. Mwisho wa wiki mmekubaliana kwamba katika kibubu chako lazima unapoleta hapa, tukifungua kibubu hiki tukute shilingi 10,000, 20,000, 30,000 kwa wiki. Inamsaidia mama kuweza kuweka akiba, na mwisho wa siku hata anapokopa anaweza kujikuta anaendelea kirahisi kuliko kama ataweza hata kuwa kwenye SACCOS au katika vikundi vingine ambavyo usimamizi wake ni mdogo. Kwa upande wa vijana, nachoweza kusema ni kwamba uchumi na biashara zimebadilika sana. Aina ya biashara, aina ya uchumi wanaoendesha wanaokutana nao vijana sasa hivi sio ule ambao sisi wazazi wao tulikuwa nao. Kwa cha kwanza ambacho tunatakiwa tujue ni kwamba hebu tuwaelewe vijana kwamba uchumi wao uko tofauti, uchumi wao uko katika habari, uchumi wao katika biashara ambazo nyingine hazishikiki mkononi. Unaweza ukamwona mtu kakaa kwenye sofa zako anaziharibu, lakini kumbe anatengeneza pesa. Kwa tutafuta namna ya kuwaelewa na kutengeneza program ambazo zinaendana nao.
Vijana siku hizi wana mambo wanachokihitaji, kwao mambo ni mengi. Kwa wanahitaji kitu ambacho atakifanya kwa muda mfupi kitamletea manufaa haraka, ataona matokeo mapema. Yaani ni tofauti na sisi ambao ulikuwa ukimwambia mtu akapande miti kwa mfano, ambayo itakaa miaka 7, 8, 9 ndipo aweze kuvuna. Vijana sasa hivi hiyo kitu hawawezi kuifanya. Anataka kitu ambacho kitakaa siku chache alafu apate matokeo. Kwa tutengeneze program ambazo zinaendana nao. Lakini tujaribu pia kupunguza utafuta shughuli wanazozifanya sasa hivi vijana. Kwa mfano, tuna vijana ambao wanafanya bodaboda, tunawasaidiaje? Mtu wa bodaboda kichwa chake anapoamka anawaza kwanza pesa ya tajiri, anawaza pesa ya pikipiki, si ndio? Lakini hakumbuki pesa ya kesho yake. Ikitokea je, hayuko kwenye bodaboda anatembea, amenyang'anywa pikipiki, amepata ajali, maisha yake yatakuwaje? Kwa hiyo tukitengeneza program ambazo hawa watu vijana tutawafikia kule waliko, itasaidia. Lakini la mwisho ni hawa akina mama na vijana, hebu tujitahidi kuwaingiza katika uongozi. Wengi hawajui nini kinachoendelea. Kwa wakiwa na vijana wenzao wawili, wakina mama wawili watatu kwenye uongozi, inawasaidia hata wao kujifunza pia nini cha kufanya.
Ya, nashukuru sana Mr. Chacha kwa maelezo mazuri kuhusiana na SACCOS na uhakika watu wengi tumejifunza. Kwanza tumejifunza kuhusiana na SACCOS ni nini na namna gani ambavyo zinafanya kazi, tunawezaje kujinufaisha na hizi SACCOS na kuweza kuzitumia kwa lengo la kubadilisha maisha yetu, na pia kuna ile mitazamo ambayo tulikuwa nayo kabla ya elimu yetu ya leo. Kwa na uhakika baada sasa ya siku ya leo, cha kwanza tutaweza kuweka akiba, pili tutaweza kufanya uwekezaji na kutumia fursa zote ambazo zinapatikana kwenye SACCOS zetu. Kwa hiyo kitu ambacho pia ningewaomba ni kuweza kujiunga na hizi taasisi ambazo zitatusaidia sisi kujikwamua kiuchumi. Mr. Chacha, nashukuru sana na nafurahi sana kwa sababu umeweza kutoa elimu nzuri na imewagusa watu wengi.
Asante sana.
Watazamaji wetu, mpaka kufikia hapo ni mwisho wa episode yetu, na ningependa tuweze kuwashirikisha watu wetu wa karibu kama vile ndugu, jamaa na marafiki ili kuweza ku subscribe channel yetu ya SCCULT Online TV ambayo inapatikana YouTube. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram pamoja na TikTok. Tunapatikana kwa jina la Pawa Pod kwa mitandao yote miwili ambayo nimeitaja. Kwa huko unaweza ukalike, ukacomment na pia ukaelezea ni kitu gani ambacho ungetamani tuweze kuboresha zaidi au kwamba kuna kitu gani ambacho unataka kujifunza. Cha mwisho ningependa kutoa namba ambazo tunaweza sisi tukazitumia kwa ajili ya kutoa feedback au mrejesho kwamba umeonaje kipindi na pengine ungetamani kipindi kijacho kiweje. Kwa namba ambazo unaweza ukazitumia ni 0748 35 67 83. Naomba tukutane episode nyingine. Asanteni.